Niko na Mheshimiwa Banana, nikafanikiwa kukimbia, niko na Junior. Ameniambia mheshimiwa, tunatekwa, nawahi kuja mahakamani. Nikaambia sogea tuone, tukakuta mawe na fuso. Nikaambia geuza gari, akageuza gari, gari tukakimbia. Nimeenda nikatoa taarifa polisi Makuyuni checkpoint, nikampigia IGP, nikampigia na waziri. Polisi wakaja wakaua mtu mmoja pale, kwamba yule mtu alikuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa wanataka kumteka mbunge. Wiki hiyo mimi nikapelekwa magereza, wale vijana wenyewe wakakosewa, wakaletwa magereza. Basi nikaambia mheshimiwa wako dispensary, nikajifanya umwa, nikaenda dispensary ya jela, nikaanza kupiga nayo story. Yule kijana mmoja hakuwa mwizi, hakuwa mtekaji, aliuawa kujustify issue ilikuwa inataka kufanyika. Ningekuwa muoga siku hiyo hiyo ningeunga juhudi Chama cha Mapinduzi. Mimi sio kwamba walitafuti, yaani mimi kanda hii ya kaskazini, ukiacha Mbowe, mtu ambaye Magufuli anamtamani kuliko yoyote ni mimi, lakini mimi Magufuli ana bei yangu, mimi sina bei, mimi sio Blueband. Eti Lema wewe shilingi ngapi? Hivi unaenda na hela nyumbani kwako, unaambiwa mke wako anakuambia umetoa wapi? Unamwambia nimepewa na nani? Na Bashiru, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, amenipa hii hela na Polepole wametumwa na mzee. Ufanyeje? Kesho naunga juhudi. Kesho mke wako naye anakuja na gari. Umetoa wapi? Nimepewa na nani? Sunda. Amesemaje? Twende Dubai. Unaweza ukamwambia usiende. Naongea vitu kama utani. Hakuna kitu kibaya kama kuuza utu. Na thamani ya maisha huwezi kuijua kwa kuendesha gari. Thamani na furaha ya maisha unaijua kwa kuweza kupigania utu. Mimi na enjoy fagi la utu. Na enjoy. Sasa nyie Arusha mnatakiwa mfanye nini? Mnatakiwa muwe kiongozi wa kutokuwa woga katika masuala ya msingi yanayohusu haki. Nawaambia ukweli. Nawaambia ukweli, Mungu ni shahidi. Nawapa miaka 2 kutoka leo, maisha mnaoishi sasa yatakuwa mabaya mara 10. Kama kuna mtu anakula mlo mmoja hapa, hata huo mmoja utakula, kwa sababu uchumi wa nchi hii umeharibika. Umeharibika kabisa uchumi, biashara zimeharibika, hali imekuwa mbaya. Ama jamani, haya maneno nawaambia, ninawaambia kuwachonganisha na serikali, ama hali ni mbaya?
Hali ni mbaya.
Chaguzi kapiga kura. Ngojeni niwaambie kitu kimoja. Israeli kutoka Misri mpaka kufika Israeli walichukua muda na safari ilikuwa ya mateso, lakini walifika. Huko tunakoenda tutafika. Nawaambia tutafika. Tutafika tena, hakuna serikali inatusaidia kufika kirahisi kama serikali ya Magufuli. Ametufundisha kufikiria nje ya box. Mimi nafahamu 2020 hawanitaki bungeni, najua, lakini mimi sio boya. Najua sio tu hawanitaki bungeni, CCM akisikia mimi nimekufa leo, watakuja kwenye mazishi wengi na watasema alikuwa ni kijana jasiri, wala alitwaa wala katwaa, lakini siondoki katika jina la Yesu. Hao mimi nao. Haya matatizo yote tunayopitia yatuimarishe katika nguvu na matumaini, yasituvunje moyo. Kuna neno kwenye Biblia moja linasema, anayelegea wakati wa tabu nguvu zake ni chache. Hizi tabu tunazopitia, hii misukosuko tunayoipitia, pengine Mbowe atafungwa, pengine mimi nitafungwa, Lissu pengine atafungwa, Halima atafungwa. Sikilizeni, hata sisi leo wote tukienda jela, wataibuka watu wengine ambao nyie hamkuwahi kuwajua, na watafanya kazi hii kama mnavyotumaini. Kwa hiyo kazi kubwa ya msingi ya kutokufanya ni kutokukata tamaa kabisa.